Mtazamaji, baada ya taarifa kusambaa kwamba Harmonize ameangukia pua katika show yake huko Burundi, ni kwamba hapa bwana kuna jambo ambalo tumelishuhudia. Kuna mdau hapa amekuja kutoa taarifa akiwa anamtetea kidogo Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwani inasemekana kwamba katika show ambayo amefanya huko Burundi siku ya jana bwana, watu hata 10,000 hawakufika, wakati wasanii wengine tu wa comedy wa kawaida wakina Clam VEVO na Kicheche wakiendaga huko Burundi huwaga wanajaza watu zaidi ya 40,000 na kuendelea. Sasa Harmonize katika ukumbi wa watu 60,000 hata watu 10,000 hawakufika katika show yake hapo jana. Sasa hii issue bwana imeibua mjadala mzito na kuna wadau hapa wamekuja kumtetea Harmonize Konde Boy kwa namna moja au nyingine. Kuna mdau hapa ameandika kwamba asalamu alaikum kaka, nahitaji tu kukujulisha tu kwamba nimeona taarifa za uongo kuhusiana na show ya Harmonize. Kuna mtu hapa amekuja ameandika hivyo kwamba nimeona taarifa za uongo zimesambaa kwa mitandaoni kuhusiana na show ya Harmonize. Anasema kwamba tafadhali muwe mnaongea taarifa kwa usahihi. Harmonize bwana, show yake imefeli walai, kwa sababu imekuwa haina promotion yoyote ile. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo amekuja kutoa, hii ni sababu ambayo watu wamekuja kumtetea Harmonize kwamba sababu ya show yake kufeli ni kwamba promotion ilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo mdau hapa amesema kwamba haikuwa na promotion yoyote ile. Uwanja unapokea watu takriban 60,000 na zaidi, lakini Harmonize hakupata hata watu 10,000. Sisi tumetoka Bujumbura kwenda kule mikoani Gitega ili tukashuhudie show, ila Harmonize hakupata watu. Unajua jinsi gani ambavyo Harmonize akija watu huwaga wanajaa wengi tu, anaweza akaja akafanya kazi nzuri na watu wakajaa, akipiga promo vizuri mitandaoni, video zimesambaa nyingi sana, ila kwa upande wa Harmonize bwana, show yake imebuma kaka. Kuna mtu hapa amekuja kuelezea hivyo kwamba show ya Harmonize watu wameconfirm, hawa ni Warundi hawa bwana, wameconfirm kabisa kwamba huko walienda huko Burundi, walitoka Bujumbura wakasogea huko katika show ya Harmonize kwa ajili ya kwenda kutazama show, lakini mwisho wa siku bwana, mambo aliyoyaona ni tofauti na kile alichokuwa na expect. Ni kwamba wameona kwamba show kweli watu walikuwa wachache, na sababu ni kwamba promotion ilikuwa ni hafifu. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile hapa kwenye comment section kuna wadau mbalimbali of course wamekuja kumtetea Harmonize. Kwa mfano huyu hapa Shafi Brand anasema kwamba bwana, hiyo ilikuwa ni sound check bwana, mbona wewe mnapenda sana kuwasema wasanii wenu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hii video mmeitoa wapi wakati mimi ninayo video ya show yake ambayo iko sold out. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hiyo ni sound check bwana, hebu kuweni makini. Mwingine anasema kwamba da, bwana, wachambuzi kweli wana vituko. Kuna mtu mwingine ameuliza hapa kwamba kwa hiyo ina maana kwamba watu wasifanye sound check, mnasema kwamba tayari ni show imebuma. Hao ni wadau bwana ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana huko mitandaoni. Naam mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kweli kweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, na muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31. Sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, bwana Konde bwana, inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana kati kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize, watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo aliizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na Paula walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya Kajala, lakini baada ya Paula kwenda shule bwana ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na Kajala na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini inaonekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye, baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na Kajala, Harmonize akataka tena kurudi kwa Paula kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakisha watu wengi sana mdomo wazi. Wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na Paula walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na Kajala. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video.